Nataka tu kuambia hivi, if anything happens to me, if anything really happens to me, 'cause sioni kama hata December nitafika. Nimechoka, nataka tu nilale peacefully kwa nyumba yangu, muambie wakujie mwili wangu. Nimechoka na wameachieve kenye walikuwa wanataka, wakujie tu mwili, wakule kama watataka ama wafanyie kenye watataka. Na wewe Zack, Mungu atakulipisha. Malama niko nazo, madawa nimemeza, ni Mungu anajua.
Do you know what Doc did to my daughter? Sijaisema hii. Nilituma Doc, huyu ni mtoto wake, hata kama si biological, huyu ni mtoto anafaa kuprotect. Doc anaenda kuchukua mtoto wangu. He wants to kiss my daughter.
What did we just hear from Milly wa Dock? Yani Milly wa Dock anasema that the real husband ambaye ni huyu Doc alitaka kulala na mtoto wake. You know, wanaume wanaanzanga na kiss. Anasema like she's saying it na hakuna reaction mtu alichukulia. So Milly wa Dock, kuna a lot of things ambazo hatujui, and when you listen to this video wakati anaongea, she's trying to open up. Guys, please, investigations must be done on the death of Milly wa Dock, because watu wanachukulia hii maneno slightly. We don't need to take these things slightly. This lady huenda aliuawa na wengine watauawa tena. We need to take this matter seriously. Milly wa Dock anatuele like this girl, oh my God. Huyu mwanamke amepitia hell. Huyu Doc, why is he not arrested?
My daughter. Mtoto wangu alikuja akaniambia, "Mom, I'm afraid." Sasa hii ni hii ya juzi sasa ndio si amenipiga hiyo, tumereconcile, vitu zimeisha, tuko sawa. Vitu ziko sawa. Sasa hii ni kesi ingine tena, ndio sasa hata angenipiga bado mi ni mjinga, ningesamea tena tuendelee.
Ungekaa
So I think hata hii ya mtoi ndio ilifanya sasa hata nitoke, 'cause kumbuka huu ni anesthesia.
kuwa wake up call.
Kama anataka kukiss mtoto wangu, si ni rahisi hata dunge mtoto wangu dawa, mtoto wangu alale na mfanye vitu. Mtoto wangu alishake, aliniambia, "Mom, mi hata nilikuwa naogopa kukuambia. Uncle alikuwa anataka kunikiss." Akaniambia ati that is father's love kiss. Tell me, who does that?
And a 15-year-old, I'm guessing she would understand a father's kiss and yeah.
She understands everything, anajua. So mi venye mtoto wangu aliniambia hivyo, nilisema no. Huu ni mtu amekuwa akinipiga,
Anakudunga madawa.
huu ni mtu ananipea madawa, huu ni mtu mpaka sahii
Okay, guys, najua hapo kwa madawa kuna kitu hamuelewi, na najua hapo kwa madawa kabisa watu wengi imewapita. Iko hivi, this guy ni jamaa mwenye ana deal na madawa na anajua hii dawa, nikikudunga hii dawa unaweza lala kwa muda fulani, nikikudunga hii dawa naweza nikakufanyia kitu fulani na usihisi, lakini ile kitu yenye yeye atafanya atajihisi. So huyu jamaa most of the time alikuwa anataka ku have sex. I'm sorry to say it on the camera, na Milly wa Dock alikuwa anamdunga dawa. There is a time alidunga Milly wa Dock dawa, na hiyo ika last for weeks kama Milly wa Dock haamuki. You can imagine this guy alipitishia huyu mwanamke kwa hell. Na by the way, who knows if labda alidunga mtoto wa Milly wa Dock na akamkula na akamfanyia kila kitu, because this guy has the ability of doing any shit. Alikuwa na ability ya kufanya shit yote, because this time anataka kukiss mtoto. Unataka kisiaje mtoto wa bibi yako, hata kama si mtoto wako? Unataka kuniambia huyu jamaa hakudungu mtoto sindano mpaka akamkula? Eh? Hebu let us continue listening to what Milly wa Dock is saying.
ameniweka kwa madawa zingine zenye imeni take time zitoke kwa mwili. Huyu ni mtu anataka mpaka kulala na mtoto wangu. Next atafanya nini? Huyu ni anesthesia, si ataniua ama uwe mtoto. Na huyu ni mtu, let me say this, Doc is a narcissist. I know it sound rude, najua but he is a narcissist. I used to being told you're dating a narcissist. Me, I used to think these people are jealous.
Until nilikaa na nikashuhudia. Unajua wakati Doc alinipiga aliswear na akakataa.
Sijakuguza.
Sija kuguza.
You are dreaming.
Ati nilianguka. So mimi nitaanguka aje mpaka nilianguka mpaka even my daughter anaona nagongeshwa hivi. Mpaka sasa ile time tumereconcile na sana namwambia, "Ai daddy, lakini wewe unaweza ruka mtu." Unajua bado inaniuma, nimesamea huyu mtu but si confess tu aseme mama, sikuwa nataka kukubali nilikuchapa kwa sababu ya hii. Hajawahi. Hata ile time tu tuko free naambia daddy sikubali tu ulinipiga tu initoke tu, hajawahi, amekufa nayo mpaka sasa.
Okay. Milly wa Dock alikuwa anaambiwa na watu that una date acid na hakuwa anasikia. By the way, Waswahili wakasema lisemwalo lipo na kama halipo lipo njiani linakuja. Milly wa Dock baada ya kuambiwa na watu wakakuwa wanaona like wanaonea wivu, hawataki akuwe na Doc, kitu kama hiyo. Baadaye kilikuja kikamramba. Right now Milly wa Dock akaamua, okay, now kimeniramba, let me spill the beans on the floor. Na Milly wa Dock akaamua kuweka vitu hadharani, kutoboa zile siri zenye wagonjwa wengine walikuwa wanamwambia vile huyu jamaa alikuwa anawafanyia na wakula, anawadunga mashindano na hakuna action. Wakubwa wake wanajua but there's no action ilikuwa inachukuliwa. Watch this video.
Niliona Kenya alikuwa anafanyia wagonjwa, niliona complaints zinakuja za simu hapa. Please, na kama we ni mama, it is high chance, come out, don't keep it to yourself. I know it's not easy, but just come out, come out. I know. Sorry. So there's this thing also, government, angalieni the type of colleagues, because some of colleagues, him himself, he was telling me some of these are doctors, but I'm not saying pombe ni mbaya, but there's a time of drinking and time of working. Him himself, he used to tell me, the colleagues, I don't want to mention those hospital, because I myself, there's a time I used to drop food. As you all know here, I used to drop food. When I'm dropping food, you find doctors drinking alcohol in the corner. And yet there's a patient there wants to be treated. Ni saa ngapi utakunywa pombe, utalewa, ni saa ngapi utatibu? And those used to be their colleagues, those used to be their friends. Like, I saw a lot. If someone tell me Milly marry a doctor, I'm afraid. I'm totally enough traumatized. I won't.
Okay, wengi mnasikia tu doc, doc, doc. This is the guy. I want to show you the good moment yenye alikuwa naye na Milly, wakicheka, wakikula, jamaa likijifanya, yani venye anajifanya mromantic nini, kumbe nyuma ya ngulusumu, nyuma ya kichwa ya ngulusumu linapanga vile litaua huyu msichana lirithi mali yake. Watch this video.
Hapa. Utamu hapa love. Hey, wacha tu.
Nishungushieko hivi.
Oh, hi my TikTok. I think nimefika mwisho. Nimefika mwisho, siwadanganyi. Tafadhali kama una date, date mtu mwenye ako kwa side yako. No matter what, mtu ako kwa side yako. As you all know, hii TikTok hakuna matusi sijapokea. Nimepokea matusi yote. Ya kwanza ilianza kwa mtu wangu, alitukanwa, mkasema venye nalala na patients, mkasema venye kila kitu mlisema. I stood for him. Nilikuwa nalia akitukanwa, ni kama ni mimi natukanwa. Yake ikaisha. Sasa mimi ndo nikaanziwa. Hakuna matusi sijapokea. Na watu wananitusi, siwezi sema ni watu ambao.